Na leo tuna taarifa muhimu ambayo tungeomba mtusaidie kufikisha kwa wananchi. Taarifa hiyo inahusu ufanyikaji wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi PSLE. Kama tunavyofahamu, kesho siku ya Jumatano tarehe 10 na siku ya Alhamis tarehe 11 mwezi huu, wanafunzi wa darasa la saba nchini katika jumla ya shule 19,441 watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mtihani huu tungependa kutoa taarifa kuwa watahiniwa waliosajiliwa ni 1,172,279, ambapo kati yao wavulana ni 535,138 sawa na asilimia 46 na wasichana ni 637,141 sawa na asilimia 54. Katika mtihani huu watahiniwa wenye mahitaji maalum waliosajiliwa ni 4679, kati yao tunao 92 wasioona, 1551 wenye uoni hafifu, 1079 wenye uziwi, 448 wenye ulemavu wa akili pamoja na 1509 wenye ulemavu wa viungo. Ndugu waandishi wa habari, katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi tutatahini masomo sita ambayo ni Kiswahili, English Language, Science na Teknolojia, Hisabati, Maarifa ya Jamii na Stadi za Kazi, pamoja na somo la uraia na maadili. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwani mtihani huu hupima maarifa na umahiri ambao wanafunzi waliupata katika elimu yao ya msingi. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari. Hivyo ni muhimu kwa wanafunzi wenyewe, wazazi, jamii nzima ya Kitanzania. Kuhusu maandalizi ya mtihani huu, naomba nitoe taarifa kuwa maandalizi yote muhimu yamekamilika, ikiwemo kusambazwa kwa karatasi za mtihani na nyaraka muhimu katika halmashauri zote nchini. Baraza limeendesha semina kwa wasimamizi na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama na tulivu na kuweka mikakati ya kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum nayo yamefanyika ipasavyo. Nitoe wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri nchini kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo vyote vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Nitoe wito kwa wasimamizi kuwa wafanye usimamizi kwa uweledi, kwa umakini, uadilifu wa hali ya juu, pamoja na kuhakikisha kuwa usimamizi unafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani ili kila mtahiniwa aweze kupata haki yake ya msingi. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa. Aidha, wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanapata haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona, lakini maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu, pamoja na kuongezewa kwa muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama ambavyo mwongozo wa baraza unaelekeza. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 7 kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2025. Hivyo ni matarajio yetu kuwa wanafunzi watajiepusha na vitendo vya udanganyifu na watazingatia miongozo na kanuni za mitihani. Baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote anajihusisha na vitendo vya udanganyifu, kwani mwanafunzi atakayebainika kufanya hivyo matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani ya taifa, hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi. Baraza halitasita kukifuta kituo cha mitihani endapo litajiridhisha pasi na shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na Baraza la Mitihani na kuepuka kuingilia usimamizi ndani ya vyumba vya mtihani. Baraza linatoa wito kwa jamii yote kwa ujumla kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha kuwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2025 Unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kujiepusha kuingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hii. Kwa kufanya hivyo, tutawezesha watahiniwa kufanya mtihani kwa amani na utulivu. Baraza linawaomba wadau wa elimu na wananchi kutoa ushirikiano wakati wa uendeshaji wa mtihani ili kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kuhujumu uendeshaji wa mitihani ya taifa kwa mujibu wa sheria za nchi. Wananchi wanaombwa kutoa taarifa kila wanapobaini viashiria vya hujuma au udanganyifu dhidi ya mitihani ya taifa kupitia namba ya simu 0759 3600 00 au barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila la heri katika kufanya mtihani huo tarehe 10 Septemba na tarehe 11 Septemba mwaka 2025. Asanteni sana.